Unapokuwa kwenye stage ni kitu gani ambacho unakuwa unakizingatia wewe?
Yaani vibe tu nichangamke mle ndani, niue. Na nimiliki stage pale, niue watu wanishabikie.
Cha kwanza inaletaga mashabiki, ya inaletaga furaha, yani watakuwa wanajikuta wana tena igizo au madogo wanajua kabisa. Unakuta hapo hapo hivyo cheko zinaanza ya.
Ni moja chini ya mbili plus unyanyi ndo mara tatu. Dogo umeanza na ngojea au vipi? Unajiblandi kwenye tawala za watu. Si wenyewe tumepinda vile vile. Tumekula shindano. Tumekula kinyesi, hatuko sawa kisaikolojia.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bwana, ukisikia nyumbani kumenoga ndo kwa mfumo huu hapa bwana. Kama kawaida nyumbani kunalo vibe la kutosha sana bwana. Mimi ni East African Boy Chacha Brown akishua, nyuma ya kamera yupo mkandarasi anasababisha unapata burudani sana pale ulipopoa. Usiweze kujutia kwamba kwa nini umechagua Sadic TV kuwa fahari yako bwana. Ukianza na 0765897899 ndio nakumempata East African Boy, umepoa kila kona, kila sehemu utakuwa unanipata vizuri sana ili kuweza kuzungumza na wewe kama una matukio, mikasa, simulizi, hivyo utakuwa unanipata vizuri. Niko na wadogo zangu ambao ni madensa wazuri ambao pia wamekuja kuweka vibe sana na ushindani mkubwa wa madensa. Niko nao hapa, nataka tuzungumze kwa sababu leo ni siku ya mashindano ambao pia wamekuwa kuperform vizuri, densi zao nimezikubali, lakini pia wanajituma katika hali ambao wanaifanya kuchukulia kama muziki na udensi ni ajira kwao. Niko na wadogo zangu, inabidi tuzungumze nao mawili matatu waweze kuambia, kwa sababu time hapo wanarudi tena stejini kuliwasha. Nitakuonesha ni vipi wanakwenda kuvibe ili uwe wa kwanza kuweza kupata ile furaha na burudani, usiweze kujutia kabisa kuifuatilia Sadi TV. Niko na hawa hapa, inabidi tuzungumze nao. Vipi hali?
Poa.
Mzima?
Yeah.
Wakuitwa nani?
Naitwa Dogozila.
Dogozila.
Yeah.
Maajabu ni mengi sana kwa siku ya leo, umeperform pale, naona kwamba umetisha balaa. Show umeionaje na umati wa watu vipi?
Ah, show iko poa.
Umati wa watu umekubali.
Nimeukubali kabisa. Yeah.
Maandalizi yako kuja sasa kwenye performance yenyewe yalikuwaje?
Maandalizi yangu yuko poa. Iko poa kabisa.
Asante. Vipi hali?
Poa.
Mzima? Mbona umepoa wakati ndio umetoka kuliwasha pale, uko na vibe wa moto namna hii hapa?
Ndo nakuaga hivyo.
Unaitwa nani?
Naitwa Dogo Jili.
Dogo Dili.
Dogo Jili.
Dogo Jili. Densa bwana. Hapa ndo kundi gani linaitwa?
Vibe Junior.
Vibe Junior.
Vibe Junior TZ.
Ah, okay bana, Vibe Junior TZ na imani ndio unapatikana mpaka TikTok kule, waga nakutana na viclip vyenu, waga mna vibe sana. Hongereni kwanza.
Asante.
Mpaka inafikia hatua mmejoin kwenye mashindano kuweza kushindana katika masuala mazima ya madensa. Kwa upande wako wewe, baada ya kuona kwamba bwana lazima mtashiriki na nyie kwenye mashindano ya madensa, wewe ulijisikia vipi wewe kama densa?
Nijisikia vizuri tu sababu gisi walivyotutea kwenye hiyo show, yani wametuheshimisha kiufupi.
Asante. Vipi hali?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Kuanzia mwanzo wa kundi mpaka hapa ulipofikia bado unalisongesha.
Yes.
Bwana, unaitwa nani?
Dogo Jazz.
Dogo Jazz.
Yeah.
Bwana, hongera sana kwa performance nzuri ambayo umeionyesha.
Asante sana.
Mnajua sana.
Yes.
Nyote bwana mnajua.
Yeah.
Umewahi kuambiwa na mtu kwamba mnajua?
Yeah.
Wewe unajisikia vipi?
Tunajisikia fresh kabisa, tunajisikia furaha sana kabisa.
Kuna namna baadhi ya wasanii ambao walikuwepo nje na wasanii hapa nyumbani huwa wanakubali vile mnavyofanya, na ilifikia hatua baada ya Nyagomani kipindi yupo nje, mlionekana mkidensi wimbo wake It's My Time, mlipiga vizuri, lakini pia hata ile history mlicheza vizuri. Akasema bwana, nikirudi madogo lazima nitakutana nao. Tayari nimekwisha kukutana na Nyagomani.
Yeah.
Nakutana naye.
Yeah, tukutana naye hapo store kabisa, tukapiga naye ngoma kabisa. Yeah.
Kipindi mnakutana na Nyagomani aliwaambia mambo gani hivi?
Tuambie tuendelee. Yeah, tukuze kipaji kabisa. Yeah.
Kwa muziki na imani toka kitambo nilikuwa nakuona ukidensi. Kuna namna, kuna baadhi ya vitu labda unajifunza kutokana na wale madensa kama Afande Piano ameenda. Ni vitu gani ambavyo unajifunza kutoka kwa wale?
Yeah, mimi kama mimi najifundisha ku dance, nikiwaona nawaambia hivi na hivi na.
Sawa, Afande Piano ni kama ni msimamizi wa haya mashindano. Ni Afande Piano ndo aliyekufuata wewe bwana, kundi lenu mje au inakuwaje?
Hamna. Yeah. Hili shindano ni la zamani.
Si ni vipi mnapata chochote hivi?
Yeah, tunapata tena vizuri tu.
Vizuri.
Mishahara hamwezi kuitaja, si ndio? Sawa. Mmedesi wimbo wenu ule pale niliona, lakini ndani ndani mule tulikuwa kama kuna drama fulani hivi kama Mpemba, we dogo unanisikiliza wapi kwenye kishundu? Kwa nini mnakuwa mnaweka kama vimichezo michezo hivi kama maigizo hivi ndani mkiwa mna dance?
Cha kwanza inaletaga mashabiki ya inaletaga imo furaha, yani watakuwa wanajikuta wana tena igizo au madogo wanajua kabisa. Unakuta hapo hapo hivyo cheko zinaanza. Yeah.
Kwa hiyo unachokizingatia watu wafurahi.
Yes.
Unapokuwa kwenye stage ni kitu gani ambacho unakuwa unakizingatia wewe?
Yaani vibe tu nichangamke mle ndani, niue. Na nimiliki stage pale, niue watu wanishabikie.
Mnaweza bwana.
Asante.
Labda mtu ambaye huwaga unamfuatilia sana kwenye masuala ya kudensi huwa ni nani?
Mtu ambaye ninayemfuatilia sana kwenye dance ni Dogo Noma na Mose Yobo.
Mose Yobo. Ni watu ambao huwaga wanakuvutia sana kukushawishi uweze kuingia kwenye dance mazima.
Hao watu.
Sawa, hivi ni wimbo gani ambao uliwahi kuutazama na densi za mule ndani zilikupa nguvu fulani kusema hebu nizingatie tu kupambana pale ninapopambania?
Ni muziki nyingi tu, ni challenge nyingi.
Yeah. Bwana, nataka nifahamu kwamba kundi lenu hili tutarajie kuona mpaka mbeleni huko au kuna namna itakwamia hapa hivi?
Hamna. Inaendelea. Tutaendelea kabisa, yani hakuna kusimama.
TikTok mlikuja tu binvu mkapanda tu ghafla ghafla. Sasa hivi tayari kuna matunda hivi.
Yes, matunda tunaila. Yes.
Sawa, hivi katika ile hali ya kukutana nyote watatu ilikuwaje kwa upande wako? Unaweza ukatuhadisia kidogo tulikutana hivi nini na nini?
Cha kwanza sisi watatu tukana kundi yetu ya toka zamani sana.
Toka zamani.
Ya ndio kakuwa msayani. Kuna mmoja jamaa Kinkomani ya alituonaga tunacheza kumchiriko, akatuambia nataka afanye nini, akwe usimamizi wetu sisi, ya tusimamie. Yes, na akatuchukua akatushauria ni hivi na hivi, tunataka tupange nini, tunataka tufanye hivi. Yes.
Lakini mbali na ule ukaribu ambao mpo nao, kuna hali kama hivi ya kaundugu fulani hivi ambao kapo hapa.
Yeah.
Kama kaundugu.
Yeah.
Nyote mnaishi kijiji kimoja au?
Tunaishi kijiji kimoja.
Kweli?
Yeah.
Sawa, kwa namna unavyoona ukaribu wenu, kuna baadhi ya vitu labda unajifunza. Ni vitu gani ambavyo unajifunza kupitia nyie tu watatu hapa?
Ni upendo tu.
Upendo. Hongera sana bwana. Labda katika kitu chuki kati yenu unatamani ije itokee au isiweze kutokea kabisa?
Yani isitokeagi. Ya itokeagi kabisa.
Sema ambapo kuna mafanikio ndipo shetani huwaga anajiinua.
Yes, lakini
Siku mkianza kupatapata vichenchi utasikia bwana ila anachukua hela nyingi sana.
hamna, cha kwanza tunaepuka majaribu. Yes, tukiona yani kubebana bebana kwaagi. Na tukiona hiyo dalili inaanza, misamaha hapo hapo. Yani hatubebanagi yani.
Asante bwana. Kwa unatamani siku moja uishie tu kucheza cheza humu kwetu au utoke hata nje?
Yeah, mimi natamani hata kutoka nje kabisa.
Kweli.
Yeah,
Unatamani uende udensi wapi hivi?
yeah, Dar es Salaam, Kigoma yani. Yeah,
Na wewe vipi?
Mimi hivyo hivyo alivyosema.
Tena siku moja uende da. Unaenda na Mose Yobo.
Yes.
Kweli. Bwana, mpe salamu Mose Yobo na uweze kumwambia chochote hivi lazima. Pengine kupitia interview hapa akafanya chochote hivi.
Yeye ni support tu kitu ninachokifanya.
Kweli.
Yes.
Sasa kwa wale ambao huwa mnawafuatilia, natamani uweze kuzungumza chochote, iwe kama akikutana nacho afanye kitu kwa ajili yenu.
Mimi cha kwanza nafuatiliaga Lipopo, Yobo pamoja na Chino. Yes, yaani wakituona tu mtu support. Yes, watu support kabisa.
Sawa bwana, kwa kuongea na wadau ambao waga unawafuatilia madensa wenzio, sasa unaweza ukawa na kitu gani cha kuambia kwa kumaliza hivi?
yeah, mimi kama mimi madansa zangu naweza nikamwambia kwa zidi kutusupport.
Bwana, nilikuwepo na Vibe Junior TZ bwana, walikuwepo na bala lao bwana. Tuko kwenye mashindano fulani vya madensa kwa hapa nyumbani. Waga ni competition balaa balaa. Madensa ambao kwa muda wapo kwenye game, lakini siku hizi ndio tumeanza kuwaona TikTok. Hebu support yao, support yako kwao inabidi uweze kuwasupport wadogo zetu hawa kwa kuweza kuwapush waweze kwenda sehemu fulani. Ni East African Boy Chacha Brown akishua, nyuma kamera ni yule ule mzee baba ambaye sitamani kumtaja hapa, maana nikimtaja hapa atakuwa pachimbiki humo ndani. East African Boy, Sadi TV, kumbatia, bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, In God we trust.